Kwa majina naitwa Moses Maduhu, ni mkurugenzi msaidizi wa FIC tawi la Mwanza. FIC ni jukwaa, tunasema ni jukwaa la kimtandaoni ambalo limejikita sana katika uwekezaji katika masuala ya soka na pia katika utoaji wa misaada kwa jamii. Siku ya leo tulikuwa tuna uzinduzi wa tawi letu jipya katika mkoa wa Mwanza au katika ukanda wa Ziwa, ambao tuliambatana kwanza na utoaji wa hisani ambao ilihusisha vifaa vya mahitaji kwa watu wa hospitali ya Bugando katika jengo la watu wanaosumbuliwa na kansa au saratani. Tumeanza leo kwa kutoa hii huduma katika hospitali, kutoa hisani katika hospitali. Ila ni kwamba sisi tuna watu wetu ambao ni members ambao pia wanashiriki katika mashirika tofauti, katika ajira tofauti, ambapo pia huwa wanakutana na changamoto ambazo pia huziwasilisha katika timu yetu kwamba nimepita sehemu fulani nimekuta kuna changamoto hii, ambapo pia timu hulifanyia utafiti hilo swala na kutafuta ufumbuzi namna ya kulitatua. Kwa hiyo hiyo pia husaidia kwamba kuwafikia watu wenye uhitaji katika njia mbadala kama mpira, katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu na nyingine zote kwa ujumla. Katika hili swala, umuhimu wa hili jukwaa kwa vijana ni kwanza litawasaidia katika ulinzi wa vipato vyao, kwamba jukwaa letu linajihusisha na masuala ya uwekezaji kwa njia ya mpira kimataifa, ambapo huwa tunakuwa tuna selection ya mchezo mmoja kila siku, ambapo kila memba anaweza akawekeza, kwamba tunachagua, tunakuwa tuna watu wetu wa utafiti wa mpira wanachukua huo mchezo wanaupangilia na matokeo, ambapo kila memba atakapofuata huo mchezo ina maana itamsaidia kuongeza kipato chake, na hata kama ikitokea mchezo umepoteza, ina maana ni kwamba timu itafidia ile hasara aliyoipata. Hivyo basi ni kwamba atakao katika ule uwekezaji wake ambapo ataufanya itamletea manufaa kwamba tutakuwa tuna ulinzi wa 100% wa mtaji wake, ambapo tunatumia mfumo wa CPP au Capital Preservation Plan ambayo inalinda mtaji wa mtu kwamba endapo kwamba hata kama ikitokea kutatokea changamoto yoyote timu itawajibika. Hivyo basi mtaji wake kwamba atakapoweka leo ataukuta salama mwezi ujao na atakavyoendelea. Kwa hiyo hatopata hasara yoyote. Hiyo ambayo itamsaidia katika kama akatumia chanzo chake kingine mbadala cha kutunza kipato chake huku akiwa anafanya mambo mengine.
Kwa majina naitwa Neema Stanley, nipo hapa kwenye kufungua FIC. Tunashukuru sana kwa sababu hii FIC imekuwa kama vile ni kiungo fulani cha kuwasapoti wale ambao wasiojiweza. Kwa hiyo tunaomba waendelee na moyo huo huo. Tunawashukuru sana, asanteni. Labda mimi nilichokuwa naomba FIC itoe vipeperushi ambavyo vitawasaidia vijana ili wakiona vile vipeperushi wakisoma itawahamasisha waje kwa wingi ili ajira zisiwe kwamba eti kwamba hakuna ndio kila hakuna kitu chochote kile cha kufanya. Wakija hapa nadhani wakiona wakicheza watakuwa na ile miamko. Naomba pia FIC wazidi kutoa elimu kwa vijana ili waweze kufikisha ujumbe uliojitosheleza. Watakujitokeza vijana kwa wingi.
Kwa majina naitwa Sofriano Sereveliani, nimetokea Nyamongo, Mara. Nimefurahi sana kuja Mwanza kufungua ofisi yetu ya FIC. Na wakaribisha Watanzania wote na wakaribisha wadau waje wawekeze na FIC. FIC Investment inajihusisha na mpira, inajihusisha na utoaji wa misaada kwa wagonjwa. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje wajiunge na FIC. Kwenye kuzinduliwa hii taasisi ya FIC mkoani Mwanza itafungua ajira kwa vijana wengi, kwa sababu kitu cha kwanza itawapa ajira kipato cha kuendesha kwanza familia yao, itawapa ajira kipato cha kuendesha maisha yao kutokana na malipo tunayolipa kununua game plan timu inayotoa. Kuna kipato ambacho tunapata kwa kuinvest, kununua viwanja. Hiyo na yenyewe itasaidia kwenye jamii ya Mwanza wengi kupata kipato chao na kuendesha maisha yao.